Kwa jana tarehe 18 tuliweza kupokea majeruhi wa ajali la basi ambao walikuwa wanatokea Mbeya kuelekea Tanga, na tuliweza kupokea majeruhi 36 kwa jumla yake. Lakini wakati tukiendelea na huduma, watatu waliweza kufariki wakati wa huduma na watatu waliweza kupewa rufaa, na mpaka sasa asubuhi tumekuwa na majeruhi 26. Kati ya hao 26 tuna mtoto mmoja. Kwa hiyo huduma zinaendelea, kwa kweli hali za majeruhi ni nzuri, zinatia moyo. Na tunashukuru kwa ushirikiano wa kila mmoja. Tumeona viongozi wa maeneo mbalimbali wakishiriki na sisi, tumeona ni kwa pamoja wagonjwa wanaendelea vizuri.
Labda idadi ya vifo sasa mpaka sasa tangu jana.
Idadi ya vifo kama usiku mpaka saa 4 tulipotia vifo 22, lakini usiku ule ule akaongezeka mmoja. Kwa idadi ya vifo mpaka sasa asubuhi ni 23. Na ndugu wameanza kutambua baadhi ya maiti zilizoko mochwari, kwa hiyo zoezi linaendelea na taratibu zote zimewekwa vizuri.
Befana Ganela, nilikuwa natoka Mafinga, nilikuwa naelekea Tanga. Nasoma chuo pale Tanga utumishi. Nilikuwa naelekea chuo. Kwa ajali ilipotokea, kwa sababu nilikuwa nimelala, kwa hiyo sijaelewa nini kimetokea, nimeshtuka tu. Nipo kwenye gari, damu zinanitoka usoni, puani, yani sijaelewa chochote, nikashtuka, nikajikuta tu niko hapa.
Kwa jina naitwa Mwana Mbaruku. Nilikuwa natokea Mafinga naelekea Dar es Salaam, ila sababu nilikosa gari moja kwa moja ibidi niunganishe, ina maana nishuke Morogoro hata niunganishe. Kwa ajali ilivyotokea sikuwa nikifahamu, sababu nilikuwa nimeinama hivi na kuja kushtuka tu hivyo watu wote washashuka, yani kama nilipoteza fahamu. Na kuja kushtuka tu, yani kutokana na ule mshtuko. Na kuja kushtuka tu watu washashuka, niko tu kwenye gari. Nikapata tu msaada kutoka pale na kufikishwa hospitali.
Mimi naitwa Alfani Mwinchuma. Ajali imetokea nadhani karibu kilomita 30 kufika hapa Morogoro. Kwa hiyo wakati tunakuja kulikuwa na kona kavu ndogo hivi. So dereva anamaliza ile kona anakuta lori ya IT tipa. Kwa hiyo likawa limehama njia yake, liko upande wa kulia kwenye saiti ya basi. Nadhani baada ya lori kuzinduka akaamua kurudi, wakati wa basi tayari aliamua kumkwepa. Basi ndo hapo collision ikatokea.